Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na TEAM ZARI pamoja na Hamisa Mobetto. Hapa wameweza kuposti picha kama mbili za Hamisa Mobetto. Kuna picha moja Hamisa Mobetto akiwa anatabasamu, anacheka lakini ameziba mdomo, lakini kuna picha nyingine ambayo anacheka lakini mdomo amewachia. Sasa walivyomsogeza wakamzoom, inaonekana mdomo umekaa vibaya vibaya. Na huyu hapa anasema kwamba siku zote Hamisa bana akiwa anacheka huwa anaziba mdomo kwa sababu anajijua akicheka anakuwa mbaya sana, anaharibikia mno, yani anakuwa havutii, anakuwa na sura ya ajabu. TEAM ZARI hawajawahi kumpenda Hamisa Mobetto hata siku moja. Hawajawahi na watakuja wampende, yani wamsifie. Si labda awe rais wa nchi kitokea tu labda na penyewe tu watamheshimu kwa sababu ya mamlaka, lakini kusema kwamba eti wampende Hamisa, wamheshimu kabisa kutoka moyoni, hicho kitu sidhani kama itakuja kitokee, kwa sababu ni watu ambao wanamchukia sana, miaka nenda rudi, yani wao ni kumpinga na kumuona ni mtu wa ajabu. Kwa hiyo hawezi wakamkubali hata siku moja. Hamisa tuseme kwamba alishaga akanyaga kwenye hii familia ya TEAM ZARI. TEAM ZARI hawamuelewi kabisa, yani hayaingii kichwani. Ukimwambia kwamba Hamisa si ni aje ni aje, yani wao wanaona kama vile unawazingua tu. Sasa wameweza kuposti hizo picha za Hamisa Mobetto kwenye page yao ya Instagram. Zari Nation huyu ameweza kuposti picha mbili na akasema kwamba jamani, hii ndio sababu pekee ambayo huwa anaziba mdomo pale ambapo anakuwa anatabasamu. Yani huwa ana mdomo mbaya kweli kweli, ana mdomo ambao si mzuri, mbaya sana. Huyu akasema kwamba du, leo nimeamini waganga wake wa Nigeria nao wamemwambia copy kila kitu cha Zari anafanya, maana majiuruzanga anajiulizaga aonage aibu, kumbe ni uchawi. Zi anasahau sana, ndio maana Mungu anamwepusha na mabaraa. Msikwambia ila wewe jamani, nimecheka. Yani Hamisa ni mbaya, ila edit tu ndo zinambeba, hana mvuto wowote, yani yupo yupo tu jamani. Yani kwa kweli huyu mwanamke hana uzuri wowote, tukubali tukatae, havutii kwa lolote. Unasema du, kwa kweli Hamisa sijui aliwakosea nini nyinyi. Unasema wewe huoni yako yuko na meno 42. Eti Hamisa ana meno 42 tofauti na binadamu wengine. Unasema lakini jamani Hamisa, mbona yeye ni mpole jamani, amekaa kimya, hajawahi kuongelea chochote kibaya. Ila nyie sasa kila siku na midomo yenu kumuongelea tu na kumdhalilisha. Kumbukeni mnachokifanya sio kizuri, mnachokifanya sio kizuri kwa Hamisa Mobetto. Kwamba yeye yupo kimya, lakini wao ni kila siku ni kumuongelea Hamisa, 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 Hamisa. Utafanyeje? Sometimes ndio hivyo. Unaposikia kwamba ustaa ni gharama, na huwezi kupendwa katika dunia na watu wote. Kwanza kwa ujue hivyo. Mimi mwenyewe hapa nipo duniani lakini sio star, lakini sipendwi na kila mtu. Kwa wale watu ambao wananizunguka mimi kwenye mtaa wangu, sio wote wananipenda, sio wote tunapatana nao, hapana. Kuna wengine ambao ni maadui kabisa, wengine ambao yani kiasi kwamba anatamani hata ni leo tu nitoweke duniani, lakini tunaishi hivyo hivyo. Kwa hiyo ukiwa binadamu lazima ujue kwamba kuna watu watanipenda, na ukiona unapendwa na kila mtu basi jichunguze mara mbili mbili, jiulize kwa nini wananipenda hivi? Nina kitu gani special mpaka wanaonyesha upendo kiasi hiki kwangu? Kwa hiyo lazima ujiulize mara mbili mbili, huyu mwamba kanipendea nini? Mbona ana shobo sana kwangu? Kuna kitu gani special ambacho kinamvutia kwangu? Kwa hiyo lazima ujiulize mara mbili mbili kabla ya kuanza kutafakari. Unasema kwamba Hamisa jamani ni mzuri tu, hata kama mkimsema vipi, amewazidi kila kitu, amewazidi kila kitu. Mtukaneni tu mpaka mlizike nafsi zenu, lakini ukuta baki pale pale. Hamisa ni mrembo na ni mzuri, hivyo tu. Mimi ndo ninachokisema. Tukaneni, fanyeni yote, lakini ukweli ni kwamba Hamisa she is beautiful, ni mzuri sana tu, sana, na amewazidi mambo mengi, mtamchukia tu bure. Unasema kwamba du, wewe huoni jamani alivyo jamani sura yake, wala havutii wala hapendezi. Yaani nashangaa wanaomsifia Hamisa, ni hana chochote cha kuvutia, hana urembo wowote. Hamisa ni wa kawaida mno. Unasema kwamba wewe huoni yuko na meno 80. Unasema kwamba she knows her disable. Yaani anajijua kabisa yeye lips zake ni za ovyo, ndio maana anakaga hivyo, anaficha ficha ili asionekane ni mbaya. Hana lips. Huyu mdada hanaga lips kabisa. Unasema kwamba huoni anaficha Aise. Jamani, huyu ni nyoka ibilisi mkubwa. Hamisa aliyakanyaga kweli kweli, kama kuyakanyaga aliyakanyaga haswa. Basi kwamba Hamisa, mimi nakupenda tu hivyo hivyo, hata kama kuna watu wanakuchukia, wanatengeneza chuki juu yako, lakini still mimi nakuhitaji, nakupenda siku zote, nitakuwa na wewe tu Hamisa wangu, nakupenda, nakupenda sana. No matter what, nasema kama no matter what, yeye anampenda Hamisa kwa yoyote, kwa chochote ambacho anakutana nacho, sio shida zake, yeye anampenda hivyo hivyo Hamisa Mobetto. Huyu ni shabiki, tunasema kama mashabiki wa ukweli ambao wanaamua kuonyesha upendo kwako ingali bado upo hai, si wale ambao wanasubiri ukishatoka ndio waanze kusema kwamba Hamisa alikuwa ni mpole, alikuwa ni mzuri, alikuwa ni nini. Yeye anasema kwamba anampenda hivyo hivyo Hamisa, hata kama kuna watu ambao wanamchukia, kuna watu ambao wanamsema vibaya, lakini yeye anampenda hivyo hivyo. Maso kwamba kwani nyie mmekamilika mnapomsema mwanamke mwenzenu? Nyie mmekamilika eh? Jamani, nyie mmekamilika mnapomsema mwanamke mwenzenu? Jamani, acheni makasiriko jamani, sio poa wala haipendezi wala si sifa kumwongelea mwanamke mwenzenu. Kuweni basi na utu na utulivu. Wanaambiwa wawe na utu na utulivu, si kumwongea Hamisa. Mnamwongea Hamisa kwani makosea nini? Kila siku Hamisa, kila siku Hamisa, kila siku Hamisa, mambo ni moto kweli kweli. Wanasema kwamba okay, hamna shida, lakini kila mtu si yupo na sura yake, kila mmoja yupo na mwili wake na maumbile yake. Na wewe pia unaweza kujiona ni mzuri kwa mwonekano, umekamilika usoni, lakini kumbe unatoa smell somewhere else, okay? Kwamba unajiona wewe ni mzuri, uko vizuri, umekamilika, uko perfect, lakini kumbe kuna sehemu, kuna mahala na wewe pia ukivua, ukichojoa nguo unaonekana ni mtu wa ajabu sana, unaonekana ni mtu wa hovyo. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana. Nachokuomba wewe mwanafamilia wa Together Online uweze kusubscribe channel yetu hii pendwa kabisa ya Together Online ili uendelee kila siku kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kila siku kila wakati kujipatia taarifa zetu. Unagusa maandishi yale, baadaye unatokea makengele unagusa mara moja, maana yake kugusa kengele mara moja pale unakuwa umeturn on notification. Maana yake kila taarifa inayotoka kwetu wewe unakuwa mtu wa kwanza kujipatia kwa wakati. Mimi naitwa Kerry, ni Mr Update wako wa kila siku. Mtu pekee ambaye anakuletea taarifa zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi, mwanafamilia. Ciao.